Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa nafasi nyingine tena aliyotupatia kuja miguuni pake, jina lake lihimidiwe sana. Mnaotufuatilia kupitia Imani na Maombi TV katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo YouTube, Facebook na Instagram na mitandao mbalimbali, karibuni nyote, mnakaribishwa katika ibada ya leo. Tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru kwa nafasi ya pekee uliyotupatia sisi watoto wako kuja miguuni pako, jina lako lihimidiwe. Tusamee dhambi, uovu na makosa yetu. Roho wako Mtakatifu awe ndani yetu sasa, ili atawale maisha yetu kuanzia sasa na hata milele. Tunaomba tukiamini ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Ikiwa naandika somo, andika ushirika wa siri na Mungu. Ushirika wa siri na Mungu. Kumbe kama watoto wa Mungu tunapaswa tutenge muda wa kufanya ushirika wa siri na Mungu, kwani katika ushirika wa siri na Mungu ni mahali pekee ambapo tunaweza kupokea nguvu zisizo za kawaida. Unapokuwa na jambo lolote gumu, tafuta mahali pa faragha, zungumza na Yesu, mweleze matamanio yako na shauku yako, mweleze huzuni na shida zako zote. Katika ushirika wa siri na Mungu ni sehemu pekee unayofanya muunganiko halisi na Baba yako wa mbinguni. Katika ushirika wa siri na Mungu ni mahali pekee pa kupokea miujiza na kuchota baraka zote za Mungu katika maisha yako. Katika ushirika wa siri na Mungu ni sehemu ya kupokea nguvu zisizo za kawaida. Hata Yesu alipokuwa anafanya miujiza mikubwa, alikuwa anabaki peke yake, kwani alipokuwa peke yake alikuwa akipokea nguvu zisizo za kawaida kutoka kwa Babake wa mbinguni. Rafiki, unapokuwa na jambo lolote gumu, usipende kushirikisha watu, bali tafuta mahali pa faragha, mshirikishe Mungu wa mbinguni, kwani wanadamu misaada yao ina kikomo, lakini Yesu wa mbinguni hana kikomo, na mwenye uwezo wa kutatua changamoto na shida ulizo nazo sio wanadamu, ni Mungu wa mbinguni. Mimi binafsi siamini sana kwa wanadamu ninapokuwa na shida zangu, ninaamini sana kwa Mungu wa mbinguni, na wa kwanza kumwambia shida zangu sio mwanadamu, ni Mungu wa mbinguni, kwa sababu mwanadamu msaada wake una kikomo, lakini Mungu wa mbinguni msaada wake hauna kikomo. Katika Marko 5 fungu la 35 hadi 43, neno la Bwana linasema, Marko 5:35 hadi 43 anasema, hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, wakaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana akufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale waliokuwa pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafasiri yake msichana, na nakwambia inuka.
Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Siku zote nimekuwa nikijiuliza swali, ni kwa nini Yesu alipokuwa na jambo gumu alikuwa akibaki peke yake? Ni kwa nini Yesu alipokuwa akihitaji kutenda muujiza wote mgumu alikuwa akibaki peke yake? Hii ilikuwa ni fomula ya kiroho, ili kusudi uweze kupokea nguvu zisizo za kawaida, ni lazima utafute muda mahali pa faragha uongee na Mungu, na kupitia kuongea na Mungu katika ushirika wa siri utapokea nguvu zisizo za kawaida. Unapokuwa na jambo lolote gumu, usipende kuwashirikisha watu, bali tafuta mahali pa faragha umshirikishe Baba yako wa mbinguni. Kumbe unapokuwa na jambo lolote gumu, mshirikishe Baba yako wa mbinguni. Shetani anatambua nguvu iliyopo katika ushirika wa siri na Baba yako wa mbinguni. Hata shetani anatambua nguvu iliyopo katika ushirika wa siri na Baba yako wa mbinguni. Shetani yuko busy kuhakikisha anatufanya tukose nafasi na muda wa kufanya ushirika wa siri na Baba yetu wa mbinguni. Hata kama uko busy kiasi gani, tenga muda wa kufanya ushirika wa siri na Mungu wa mbinguni, kwani katika ushirika wa siri na Mungu wa mbinguni ni mahali ambapo unapokea nguvu zisizo za kawaida. Ukihitaji miujiza, nenda katika ushirika wa siri na Mungu wa mbinguni. Yesu alielewa nguvu inayopatikana katika ushirika wa siri na Mungu, hivyo alitenga muda wa kutosha wa kuongea na Baba yake. Yesu muda wote alikuwa akitamani na alikuwa akionea shauku muda wa kufanya ushirika wa siri na Mungu wa mbinguni. Katika Marko 1 fungu lile la 35, neno la Bwana linasema, hata alfajiri mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Yesu alikuwa alfajiri na mapema anaenda kutafuta muda wa kuongea na Baba yake wa mbinguni. Usikubali kukoswa nafasi ya kuongea na Baba kwa mbinguni. Katika ratiba zote za Yesu, ratiba ya kwanza ilikuwa ni kufanya ushirika wa siri na Mungu wa mbinguni. Alipokuwa akipanga ratiba, alikuwa akiweka muda wa kutosha wa kuweza kuzungumza na Baba yake wa mbinguni. Hata na sisi katika maisha yetu, unapopanga ratiba za siku, hakikisha unaweka na muda wa kutosha wa kufanya ushirika wa siri na Baba yako wa mbinguni. Kwani katika ushirika wa siri na Baba yako wa mbinguni ni mahali pekee penye ambapo unaweza ukachota nguvu zisizo za kawaida zitakazo kuwezesha kumshambulia mwovu Ibilisi. Hata shetani anaogopa na kutetemeka anapoona watoto wa Mungu tukiwa na ushirika wa siri na Baba yetu wa mbinguni. Yesu aliona kufanya ushirika na Mungu ni upendeleo kwake, hivyo alitenga muda wa kutosha wa kuongea na Baba yake. Yesu alichukulia kama fursa. Unapopata nafasi ya kuongea na Baba yako mbinguni, chukulia kama fursa. Na unapokuwa mahali pasiri na Baba yako mbinguni, mwambie Mungu mihangaiko, shida na mafadhaiko yote yanayotesa mwili. Hata kama una machozi, lia mbele za Mungu wa mbinguni, kwani Baba mbinguni anatamani abebe mahangaiko yetu. Ellen G. White katika kitabu cha Education ukurasa wa 260 anasema, Watu wengi hata katika nyakati zao za maombi na ibada wanashindwa kupokea baraka ya kujumuika kikamilifu pamoja na Mungu. Wanakuwa na haraka sana. Wakiwa na haraka wanapitia mbele ya duara la uwepo wa upendo wa Kristo na kukaa kidogo ndani ya patakatifu, kisha wanaondoka kabla ya kupata ushauri. Hawana muda wa kubaki pamoja na mwalimu wao wa mbinguni. Kwa hiyo urejea katika kazi zao wakiwa hawajatua mizigo yao. Yote kuna muda katika ibada zetu, kuna muda katika maombi yetu, tunatoka tukiwa hatujatua mizigo tuliyo nayo. Kwa nini? Kwa sababu tunakaa kidogo sana, hatuna muda wa kukaa miguuni pa Yesu. Yesu anatamani tuwe na muda wa kutosha wa kuongea naye. Fanya ushirika na Mungu kiwe ni kipaumbele katika maisha yako. Hakuna chochote cha thamani kama kufanya ushirika na Mungu. Katika ushirika wa siri na Mungu ni mahali pa kutua mizigo yako kwake. Usipange kufanya jambo au chochote bila kuwa na muda na Mungu, ili uweze kupokea mwongozo na maelekezo kutoka kwake. Yesu muda wote alifurahi kupokea maelekezo na mwongozo kutoka kwa Baba yake wa mbinguni kupitia katika ushirika na yeye. Siku zote Yesu alifurahi alipokuwa akifanya ushirika wa siri na Baba mbinguni. Katika maisha yangu, katika maisha yako, yapaswa tufanye ushirika wa siri na Mungu. Yehoshafati nampenda sana, naposema popote lazima nimseme. Alikuwa muda wote anatamani kufanya ushirika na Mungu wa mbinguni. Hakuna jambo lolote ambalo Yehoshafati amelifanya bila kumshirikisha Mungu. Alikuwa akipokea mwongozo kutoka kwa Baba mbinguni. Alikuwa akipokea mwongozo kutoka kwa Mungu wa mbinguni. Maisha yangu na maisha yako yanapaswa yawe ya kupokea uongozi na maelekezo kutoka kwa Mungu wa mbinguni. Katika ushirika wa siri na Mungu ni mahali ambapo unaweza ukachota baraka zisizo za kawaida. Ikiwa una shida, una changamoto yoyote, kuna jambo lolote gumu, hebu njoo mahali pasiri uchote mibaraka itakayokuwezesha kuitumia katika maisha yako. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura 7 na fungu la 14, neno la Bwana linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, bali nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mungu wa mbinguni anatamani twende kwake kwa unyenyekevu. Muda wote Baba yetu wa mbinguni anatusubiria kwa hamu katika ushirika wa siri na yeye. Shauku ya Mungu ni kutuona sisi watoto wake tukimwita kupitia ushirika wa siri, kwani katika ushirika wa siri Mungu huachilia baraka zake kwetu. Mahali ambapo Mungu anaachilia mibaraka yake kwetu ni katika ushirika wa siri. Hala A. Torrey ameandika maneno yafuatayo: hatuna muda kabisa wa kuomba, kwa hiyo hatuna nguvu kabisa. Tuna mipango mikubwa ya kufanya, lakini tunafanya kidogo tu. Huduma nyingi, lakini waongofu wachache. Tunajishughulisha sana, lakini tunapata mafanikio kidogo tu. Torrey anaelezea jinsi ambavyo tunapanga mipango mingi bila kuwa na Kristo. Shauku yangu, shauku yako iwe kumtafuta Yesu. Ikiwa natafuta ajira, ikiwa natafuta mchumba, ikiwa ndoa yako ina changamoto, biashara, kazi ina changamoto, nenda katika ushirika wa siri na Mungu. Omba mibaraka, omba nguvu, kwani hapa ni sehemu ambayo Mungu anaachia mibaraka yake. Ushirika wa siri na Mungu huleta mafanikio ya hali ya juu katika maisha. Hata kama kuna tabia imekushinda, ilete katika ushirika wa siri na Mungu, kwani katika ushirika wa siri na Mungu lazima kupokea badiliko katika maisha yako ya kila siku, katika nyanja zote za maisha. Badiliko linapatikana pale unapozamilia kufanya ushirika wa siri na Mungu. Luka 9 na ile fungu la 29. Luka 9 na ile fungu la 29. Neno la Bwana linasema, ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Unapomaliza kufanya ushirika wa siri na Mungu, hata mwonekano wako unabadilika. Hata Yesu mwonekano wake ulibadilika. Ndugu mpendwa, usije ukapuuza kufanya ushirika wa siri na Baba kwa mbinguni. Ona kuwa ni upendeleo kufanya ushirika wa siri na Baba kwa mbinguni. Na kupendekezea, tafuta muda wa kutosha wa kufanya ushirika wa siri na Mungu wa mbinguni. Yesu alipokuwa anamaliza kufanya ushirika na Baba yake, alikuwa na nguvu zisizo za kawaida, na hata wanafunzi wake walishangaa, kwani alibadilika hadi mavazi. Hii inaonyesha nguvu iliyopo katika ushirika wa siri na Mungu wa mbinguni. Yesu alipokuwa akifanya ushirika wa siri na Baba yake wa mbinguni, hata mavazi yake yalikuwa akibadilika. Ellen G. White katika kitabu cha Prayer ukurasa wa 198 na 199 anasema, ombi la siri likitolewa ipaswavyo huleta manufaa makubwa, lakini ombi linalowekwa hadharani kwa familia nzima na majirani siyo ombi la siri, ingawa linadhaniwa kuwa hivyo, na nguvu za Bwana hazipokelewi kutoka katika ombi hilo. Wote tunahitaji kukesha na kuomba daima. Mwanzo kabisa wa uovu ulikuwa ni kupuuza kukesha na kuomba. Ilikuwa ni kupuuza kukesha na maombi ya siri. Kisha kukaja kupuuza majukumu mengine ya kidini au kiroho, na hivyo njia ilifunguliwa kwa dhambi zote zilizofuata. Hata anguko lilisababishwa na kupuuzwa kwa kuwa na ushirika na Mungu wa mbinguni. Katika maisha yako yote, tafuta muda kuwa na ushirika na Mungu wa mbinguni. Nimeshuhudia watu wengi wakipokea miujiza katika ushirika wa siri na Mungu, wa siri na Mungu. Nashuhudia mama fulani ambaye amewahi kufanya ushirika wa siri na Mungu wa mbinguni juu ya mtoto wake aliyekuwa akikaribia kupoteza maisha, lakini ukweli ni kwamba Mungu alitenda miujiza. Mtoto aliendelea kusurvive Hadi leo ninavyoongea ni mzima. Kuna nguvu zisizo za kawaida kufanya ushirika wa siri na Mungu. Unapopuuza ushirika wa siri na Mungu, ni kukataa nguvu na uongozi wa Mungu katika maisha yetu. Hivyo tunaruhusu shetani kutushambulia na kutufanya tuwe mateka wake. Kamwe usikose maombi ya faragha kwa siku. Usimalize siku bila kuwa na ushirika wa siri na Mungu wa mbinguni. Kila wiki kuwa na muda maalum wa kuomba, ikibidi hata kufunga. Usimalize wiki bila kutenga muda wa kuomba. Kuwa na muda wa kuomba, ikibidi hata kufunga. Usifanye jambo lolote au chochote bila kukaa miguuni pa Yesu kwa ajili ya kupokea maelekezo na mwongozo kutoka kwa Mungu wa mbinguni. Ndugu mnaonitazama na kunifuatilia kupitia Imani na Maombi TV, usifanye lolote bila kushauriana na Mungu wa mbinguni. Usifanye chochote bila kupokea mwongozo kwa Mungu wa mbinguni. Usimalize wiki bila kuwa na maombi. Usimalize siku bila kuwa na ushirika wa siri na Mungu wa mbinguni. Ikiwa ni shauku yako, unatamani kumkabidhi Yesu maisha yako, mahali popote ulipo unaweza ukasimama tukaomba. Hata kama ukiwa barabarani, tafuta muda wa kufanya ushirika na Mungu. Endesha gari, fikia muda, egesha gari lako, ongea na Mungu kwanza kwa ajili ya kupokea nguvu. Basi tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, jina lako litukuzwe sana. Wewe ni Baba, hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe. Utabaki kuwa jinsi ulivyo. Hatuwezi tukakulinganisha na kitu chochote, wala tukakudifaini kwa namna yoyote ile. Baba mbinguni, tunakushukuru kwa jinsi na kwa namna ya ajabu ulivyopokea ibada yetu. Ninakusihi ibada ya leo ikalete badiliko la pekee katika maisha yetu. Baba yetu, Mungu wa mbinguni, Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi kuanzia sasa na hata milele. Tusaidie kuungana na wewe, tusaidie kufanya muunganiko thabiti na wewe, tusaidie kubaki katika neno, tusaidie kufanya ushirika wa siri na wewe. Tusaidie sisi watoto wako tuone kuwa maombi ya faragha ni upendeleo kwetu. Hivyo tupatie kiu ya kusoma neno lako, tupatie kiu ya kuomba muda wote, tuwe na shauku na hamu ya kuomba. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.